Naam, ladies and gentlemen, hello again and welcome back to Jibamba TV. My name is Majoka Music. Naam, welcome. Ladies and gentlemen, kuna habari ambazo tunapokea hivi sasa, habari ambayo imeweza kutukasirisha, habari ambayo tutaweka wapi demwafacebook, habari ambazo tutaweka wapi Oga Obinna mwenyewe, habari ambayo imetuhuzunisha. Oh my God, oh my God, oh my God. Ladies and gentlemen, ni juzi tu tulikuwa tunaona Liz Kawela ama ex-girlfriend wa Oga Obinna akibreak up na Oga Obinna. Oh my God, oh my God. Ni juzi tu tumeweza kuona kuwa Oga Obinna akiwa na bibi wake kwa court, Oga Obinna akishinda huyu mwanamke wakishtakiana, na hatimaye Oga Obinna aka move on. Aka move on, oh my God. Na tulikuja hapa tukasema huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ameshazoea pesa, ni mwanamke ambaye ameshazoea kubankrupt wanaume. Kwa sababu kuna mwanamke ambaye alikuwa amejitokeza pia na aka expose mwanamke akisema kuwa ni mwanamke ambaye aliweza kubankrupt bwana wake ama baby daddy wake. Oh my God. Sasa tunapozidi kuongea hapo, ni jana tu tumeweza kuona nudes ya huyu mwanamke zimeleak akifanya pornography, my God, akitombeshwa na mwanaume mwingine. Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness. Sasa huyu mwanamke inasemekana kuwa ameanza kufanya ni kama mambo ambayo haistahili, ni kama ameanza kuact hizi video za kufanya mambo ambayo haistahili. Kwa sababu video ziko, watu wako na evidence, kila mtu ako na evidence, designer ambayo ex girlfriend wa Oga Obinna anapigwa mechi, my goodness. Ladies and gentlemen, ni story na ambayo imeweza kuhuzunisha watu, ni story na ambayo kila mtu sasa anareactia, ni story na ambayo tumesema huyu mwanamke ameharibu brand ya Oga Obinna totally. Ndio inasemekana kuwa wanaume mnapoenda kudate, muangalie ni mtu type gani unaenda kudate. Angalia huyu mtu unampata wapi, mnakutana wapi. Sometimes it matters a lot. Kwa sababu wakati na ambapo Liz Kawela ameweza kuachana na Oga Obinna, inasemekana kuwa huyu mwanamke ni kama ameweza kuwa in depression. Huyu mwanamke tuliweza kuona wote akitaka sympathy, akijitokeza pale Instagram live akitaka kutafuta sympathy kwa demwafacebook, jambo na ambalo halikuwezekana baada ya demwafacebook hata ile invitation, na hatimaye tukaweza kuona notes ya huyu mwanamke akiwa ako live akitombesha na mwanaume mwingine. Oh my God, oh my God. Sasa inasemekana kuwa kuna uwezekano ameanza kufanya kuact video za kutombeshwa, na ndio maana aweze ku afford ama kulipa expenses yake. Oh my goodness. Ni mambo ambayo imeumiza sana, ni mambo ambayo watu wamekuja sasa hivi wamereactia, wanasema kuwa hii story ni story na ambayo haitakikani hata ionekane online, lakini zimeweza kuleak, na sisi kama watu wa kupeana watu daku hapa Jibamba TV lazima tuanike vitu venye ilikuwa. Nilikuwa nimewaambia, tulikuwa tumesema hapa na nilikuwa nimesema huyu mwanamke itafika mahali atahama hiyo nyumba ambayo Oga Obinna alimwachia, hiyo nyumba ambayo ilikuwa inalipa 150,000 per month, atakuja kuhama akuje bed sitter ama single room, ama ikishindwa na maisha hapo atakuja kuelekea aende arudi kwao. Ni jambo la kusikitisha sana sana, ladies and gentlemen, ni jambo la kuumisha sana roho kuona mtu ambaye ulikuwa unalala naye kimapenzi, mtu ambaye ulikuwa unashiriki naye kimapenzi ameanza kufanya vitu kama hizo, na wewe ni brand. Hadi Oga Obinna, alafu jambo la kuumisha ni kwamba marafiki wa Oga Obinna, hata wazazi maybe wanaanza onyeshwa marafiki wa juu. Oga Obinna ni mtu ambaye kuna marafiki wakina Mike Sonko, wakina nani, wote ambao kuna heshima. Inauma sana kuona nudes ya mwanamke wako watu wengine wakiona. Inauma sana. Kama mwanamke wako akivaa miniskirt, mimi naona aibu. Nikitembea na dem girlfriend wangu na nimeona amevaa miniskirt au mapaja inaonekana, ninaona aibu. Je, wakiona nudes zake akitombesha mwanaume mwingine, akipeana mwanaume mwingine akule chakula ile kula chakula, inauma sana ladies and gentlemen, inauma sana. Hebu tusikize Githaiga uone venye anasema.
Central hiyo niliona akimeza na anakaa hivi kwa kitanda hivi kama ako hapa. Unajua saa ingine anaweza pelekwa kwa Maruya, ni vizuri nijielezee, ndio kama yuaona nitamwambia yuaona, mimi nilikuwa tunasema ukweli. Hivi anakaa hivi, alafu akipokea anaangalia nyuma hivi. Kidogo kidogo hiyo ingine akakuwa general manager aliikalia. Hiyo niliona. You know me, I don't speak something like that when I don't have not seen it. Oh.
Lazima ningefanya illustration just in case nipelekewe yuaona. Si mtakuwa hapo mtanitetea. Si nifanye iko. Si mimi niliona lakini sikupenda hiyo mboro. Kama hiyo ni, lakini sidhani hiyo ni ya Obinna. Ule mtoto ni mrembo, alafu akawa lakini wasichana saa ingine wanaume tunapitiaga mambo mingi. Nipe nani? TWD, sina namba ya TWD, labda komanda. Nitumie komanda, komanda ata confiscatiwa asianike. So mniambie mwenye ataweza kuianika. Kama komanda ataweza kuanika, mumwambie mapema mapema nitume mbio. Nikio alinitumia. Hakuniambia nianike, lakini si chai ni chai. Boskani hujaona hiyo boro? Hujaona? Boskani ashaona. Hakuna chai inaweza kuja TikTok hapo Boskani hajaiona. Mwiti nitamtumia. Tuma. Wewe KNM, if you have my WhatsApp number, free, mko na free path. Mwenye ako na WhatsApp ni free path, nitatuma biu biu. Mwenye ako na WhatsApp ni free path. Lakini sasa kwa public si lazima ama tufungue ka Telegram, tukaitage chai. Unajua sijui kama nilitolewa ile Telegram ya Mwiti. Inaitwa Prince Mwiti, huko ni kusudi mtu alikuwa anatuma alafu unatoka. Lakini sasa hii nifungue kaitwa ka kitu alafu niweke. Sasa sijui nitatumia nani? Na si kitu okay mimi. Okay, sasa kusema sijaiangalia mara mbili, but niliona kakimeza. Alafu nikaona bado akiongea mambo ya. So the only way I knew that it is her, niliona screen recordings za sijui za wapi, sijui ni wapi wanaingianga live, sijui kama ni Instagram. Akiongea hiyo maneno nikashangaa, huyu si ndio huyu. Huyu mama si ndio huyu. Anasema alikuwaga bibi ya Obinna. Girlfriend si ndio huyu ana meza eh. Nikaamsha mzee. Huyo atura gatoro. Analalaga tu. Nikamwisha nikamwambia, hebu angalia, si huyu ni huyu? Eh, huyu si ni huyu? Eh. Si wanafanana eh. Bas.
So ladies and gentlemen, tumeweza kuona wote Githaiga, design ambayo Githaiga anaongea, design ambayo hizi video zimeenda viral, design ambayo watu wanazidi kushare hii video, design ambayo watu wanazidi kupelekana na hii video saa hii. Yani Oga Obinna saa hii yani imekuwa ni trolling Oga Obinna, watu wamekuwa wakitroll Oga Obinna wakisema mbona unaenda kudate mwanamke, huyu ni mwanamke ambaye ni wa kishetani, mbona ulienda? Mbona ulienda? Lakini makosa si ya Oga Obinna. Dating anybody can date. Au wanawake huku nje, huwezi jua unaenda kudate nani. Time na ambayo unaenda kupatana na mwanamke, huwezi jua umepatana na kitu gani. So, sometimes ni kama ni kuweka tu Mungu mbele kwa sababu hao wanawake wametufikisha hapa. Inauma sana, ladies and gentlemen. So tukiongea hivi sasa hivi, huyu mwanamke ambaye amekuwa ex girlfriend wa Oga Obinna inaonekana ameweza kufanya biashara ambazo hazifai, inaonekana ameweza kuact video ambazo hazifai, inaonekana brand yani hey! Baadhi ya watu wanasema ni depression huyu mama ako nayo, lakini kama ni depression, mtu anaendanga rehab. Hapa hakuna cha kusema depression. Depression haiwezi peleka mtu afanye vitu kama hizo na share. Hakuna cha kusema ni depression. Hakuna cha kusema ni depression hapo. Tunakatana na watu ambao wanasema huyu mwanamke maybe kuna depression ya Oga Obinna, maybe huyu mwanamke oh venye alikataliwa akakuwa hivi na depressed na akili. Hapo hakuna cha depression. Mimi naamini kuwa mtu akiwa na depression anaendanga rehab. Ladies and gentlemen, huyu ni mwanamke ambaye amesoma, huyu ni mwanamke ambaye ako na akili, huyu ni mwanamke ambaye ni mkubwa. Ukiniambia anaenda depression inauma sana. Depression ya nini? Hizi ni vitu ambaye huyu mwanamke amekaa chini akafikiria, akaona maybe sahii source of money imekuwa kidogo, wacha aanze ku act vitu kama hizi ndio apate pesa. Oh my God. Kwa sababu inasemekana kuwa ukiact nude iko na pesa, inalipa sana. Hizo XX sites zinalipa hata sana, hata kushinda hizi makina YouTube, makina TikTok zinalipa. Mnasema nini? Inasemekana kuwa hizi vitu zinalipa hata kushinda YouTube. Zinalipa hata kushinda TikTok, kwa sababu ndio maana ma Nigerian unapata mtu ameinua mguu juu, amefanya nini, kama amevuta bangi na piga kupiga. Si mchezo kids. Si rahisi na si mchezo. Hizi vitu si mchezo. Hizi vitu ambayo watu wanaweka huko online, hizi vitu mtu ndio mtu afikie wakati na ambapo yako active video kama hiyo, wakati na ambapo unatoa manguo zako uchi, unaanza kunyonya, kunyonya ile kitu, kunyonya ile kitu, kushika kitu kama hii, unanyonya, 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 unanyonya hadi ile kitu inakuwa hivi. Alafu unaanza kufanya vitu kama hizo, alafu unasema tu depression. Depression where?
Hakuna cha kusema depression. Hapo ni mtu amekuwa waziwazi, akaenda akafungua mapaja, akainua mguu juu, akafanya vitu zake. Na jambo la kusikitisha ni kuwa Oga Obinna mwenyewe anasema huyu mwanamke akiwa naye kwa nyumba hajaifanya hivyo. Hajaipea Oga Obinna ile design alipeana ule mwanaume. Mliona ule mwanaume vizuri? Ile kitu ule mwanaume alikuwa naye, mliona vizuri? Oga Obinna anasema hata yeye hajaipewa hivyo. Hajaipewa hivyo Oga Obinna mwenyewe. So ladies and gentlemen, as we speak right now, ni jambo limestua Oga Obinna mwenyewe. Kwa sababu huyu mwanamke amefanya jambo na ambalo wote wameweza kushtuka na kushangaa hii ni nini? Inauma sana ladies and gentlemen, inauma sana. Hata kama tumeachana, yes tumeachana na wewe, lakini ukuwe at least na sympathy. Ujua ni nini cha kudispose. Ni story ambayo imetufanya tumekasirika, ni story ambayo hata mimi appetite imeniisha leo, ni story ambayo nimekiona Oga Obinna kulingana na brand yetu, kulingana na venye sisi tunaaminia Oga Obinna, kulingana na venye sisi watu tunafollow Oga Obinna, tukiona brand ya Oga Obinna na review design kama hiyo si mzuri. Inauma sana ladies and gentlemen. Na kama kuna mtu yako na pain ya Oga Obinna, yani kuona uchi wa mwenzako imeangaliwa na kila mtu. Kila mtu sasa ameona hiyo kitu. Ni story ambayo hata yani sijui tutasema namna gani. So ladies and gentlemen, make sure you subscribe this video because tunazidi kufanya research, tulete vitu vingi sana, tulete information ambayo ni ya ukweli bila negativity ama positivity. Tuweke vitu kwa meza na bila shaka mambo itakuwa amazing. I'm your co-host Majoka Music. Tukutane to the next video. Bye bye.